Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea tiba asili na namna ambavyo unaweza kujitibu maradhi mbalimbali ukitumia mimea, miti mbalimbali, na mwisho wa siku kuepuka uchungu na maumivu ya maradhi ambayo yanakusumbua na vitu vingine kadha wa kadha katika maisha ya kila siku. Na kwa kuanza, tuanze kuangazia namna ambavyo unaweza kujikinga na chuma ulete kwenye biashara yako. Kama unafanya biashara unasumbuliwa sana na chuma ulete, bukula, basi wewe ondoa shaka. Mwisho wako wa kulialia, mwisho kupata hasara ni sasa. Cha kufanya, tafuta mfupa wa nguruwe, tafuta mkaa wa kuokota. Naam, mkaa ambao upo jalalani ama mtaani, okota mkaa huo. Tafuta tumbaku. Ukisha vipata vyote hivyo, mfupa wa nguruwe, mkaa wa kuokota na tumbaku, vyote hivyo funga kwa pamoja kwenye kitambaa cheusi. Kisha utakuwa unaweka kwenye pesa zako, kama ni kibubu, kama ni draw, kama ni kikapu ama chini ya meza, weka hapo. Ama kwa hakika hakuna hata senti moja ambayo itaondoka. Lakini pia nikusogezee zindiko la mji, namna ambavyo unaweza ukafanya kuzindika mji wako. Mchawi akija aone bahari, akute pori, ama aone mlima, ama akute wanyama wakali, ama aone uwanja mweupe, hakuna nyumba. Ni rahisi sana. Chukua kinyonga wa kuokota akiwa amekufa. Naam, mchukue kinyonga wa kuokota akiwa amekufa, labda amepondwa na gari, amepondwa na pikipiki, baiskeli, ama watoto wamemuua. Ukishampata kinyonga aliyekufa, utamfunga pamoja na tawi moja la mti wa mnyaa. Tafuta mti wa mnyaa, chukua tawi lake moja, alafu funga kwenye kitambaa cheusi, kisha fukia katikati ya mji wako ukiwa umemsimamisha kinyonga, mkia umeangalia juu, huku ukinuia na nuia ukitamka maneno kwamba mchawi yeyote akija kwako basi aone mlima, pori, wanyama wakali, bahari, au asione mji wako, akute uwanja mweupe tu, hakuna nyumba. Hakika hapo utakuwa umemaliza zoezi. Kingine tuangazie tiba ya mdudu wa kidole. Kama ni wewe, nduguyo, jirani, rafiki anasumbuliwa na mdudu wa kidole, ziko namna mbalimbali unaweza kufanya kujitibu mdudu wa kidole. Moja, tafuta majani ya choroko. Ukisha yapata majani ya choroko, yaponde ponde, kisha weka kwenye kidole chako. Fanya hivyo kutwa mara mbili kwa siku mbili. Utafunga hayo majani ya choroko baada ya kuyaponda ponda kwenye hicho kidole. Funga asubuhi unapoamka na jioni kabla ya kwenda kulala. Kwa muda wa siku mbili tu utakwenda kupona changamoto ambayo inakusumbua. Namba mbili, tiba nyingine ya mdudu wa kidole, chukua tunda la mtulatula. Naam, tulatula. Chukua ambalo limekomaa na limeiva, limekuwa la njano. Lifukie katika majivu lipate moto moto, joto joto. Kisha litoe. Ukilitoa litoboe katikati, alafu visha kwenye kidole chako. Hakikisha tunda si la moto sana, lipo la vuguvugu. Chomeka hapo kwenye hicho kidole. Ama kwa hakika utapona moja kwa moja. Lakini tatu, tiba nyingine ya mdudu wa kidole ya tatu, ponda ponda majani ya luduta, kisha funga kwenye hicho kidole chako. Hakika utapona moja kwa moja. Funga asubuhi na jioni kabla ya kwenda kulala. Fanya hivyo kwa siku mbili. Lakini nne, pia tiba ya mdudu wa kidole, weka utomvu wa mti wa mnyaa kwenye hicho kidole, kisha kwa juu yake weka karanga mbichi ambazo umezisaga ama umezipondaponda. Ndiyo, chukua utomvu wa mti wa mnyaa, Pakaa kwenye hicho kidole, alafu chukua karanga mbichi zipondeponde ama zisage, weka juu yake, funga na kitambaa, shughuli inakuwa imekwisha. Zote hizo ni tiba za mdudu wa kidole. Kwa hiyo wewe tu kazi yako ni kuchagua ipi ambayo utaona inakufaa. Tuangazie kingine, changamoto ya michirizi kwenye mwili. Na hii ni changamoto ambayo inawakabili hasa akina mama na hata baadhi ya akina baba wale ambao wako na miili mikubwa. Lakini hii changamoto ya michirizi hasa hasa inawakabili akina mama. Kama unasumbuliwa na michirizi kwenye mwili wako, iwe kwenye miguu, mikono ama maeneo mengine mwilini, tumia tiba hii. Chukua majivu, changanya na maji ya ndimu, kisha jipakae maeneo yenye michirizi. Utaacha hapo kwa muda wa dakika 15, ndipo unaosha kwa maji ya uvuguvugu. Fanya hivyo kutwa mara mbili kwa siku 7, kwa muda wa wiki moja mpaka wiki 2. Hakika michirizi yote inakwenda kuondoka. Kingine tuangazie tiba ya jino linalouma. Kama wasumbuliwa na maumivu ya jino limetoboka, linauma, tafuta majani ya mbaazi. Ukishayapata yachemshe pamoja na chumvi ya mawe. Naam, chukua chumvi ya mawe, majani ya mbaazi, vichemshe vyote kwa pamoja. Ukishachemsha, ipua. Ikiwa na vuguvugu, sukutulia mdomoni ingali bado ya uvuguvugu. Fanya hivyo kutwa mara mbili au kama ukiweza kutwa mara tatu. Asubuhi unapoamka, mchana baada ya kula na usiku kabla ya kwenda kulala. Ndani ya siku 3 tu ama 7, changamoto ya jino kuuma itakuwa imekwisha moja kwa moja. Nikusogezee kingine, namna ambavyo unaweza kutumia karafuu, maua na hiriki kuondoa mikosi na nuksi. Naam, kama unahisi unaandamwa na mikosi, nuksi, basi tumia karafuu, maua na hiriki kuondoa mikosi na nuksi. Cha kufanya, chemsha kwa pamoja karafuu, maua na hiriki kwa maji ya kutosha kuoga wewe, alafu ipua. Yakipoa nenda kaoge huku ukinuia. Fanya zoezi hilo kutwa mara mbili, na kila ambapo unataka kwenda kuoga tengeneza dawa yako. Karafuu, maua na hiriki, chemsha ujazo wa maji ambayo wewe unaoga. Na hapa ni vyema ukanielewa vizuri. Usichemshe lita moja alafu ukachanganya kwenye maji mengine ya baridi. Hapana. Kama unaoga ndoo kubwa moja, hakikisha umechemsha hivyo hivyo karafuu, maua na iriki kwenye hayo maji ya ndoo moja. Kama unaoga lita 5, hakikisha umechemsha maji yote hayo lita 5, lakini usichemshe kidogo alafu ukamix na mengine ya baridi. Hapana, chemsha maji ya kutosha, ipua, acha apate vuguvugu, kaoge. Ukiwa unaoga, nuia kwamba mikosi, shida, balaa, karaha viondoke, na kwa hakika vyote vitaondoka kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Fanya hivyo ndani ya siku 7. Nikusogezee pia kingine, tiba ya uvimbe kwenye kizazi na uvimbe tumboni. Kama umeambiwa huko na uvimbe tumboni ama kwenye kizazi na hauna pesa ya kumudu gharama za hospitali, basi fanya ifuatavyo. Tafuta majani na mizizi ya ndulandula ama ndulele. Tafuta mizizi ya mkunde pori. Tafuta mizizi ya mtopetope. Pia tafuta majani ya mstaferi na pia tafuta magome ya muembe. Ukisha vipata vyote hivyo, chemsha kwa pamoja. Naam, yaani majani na mizizi ya ndulandula, mizizi ya mkunde pori, mizizi ya mtopetope, majani ya mstaferi, magome ya muembe, vyote vichemshe kwa pamoja. Alafu ipua. Vikisha poa, vikiwa uvuguvugu, uwe unakunywa kikombe kimoja cha chai cha hiyo dawa kutwa mara tatu.
Ndani ya siku 27 tu tatizo litakuwa limekwisha. Unaweza ukachemsha nyingi ya kutosha, ukahifadhi, ukawa unapasha moto tu na kunywa. Ndani ya hizo siku utakuja hapa kuleta ushuhuda kwamba mambo yamekwenda kwa uzuri kabisa. Kingine, kama unasumbuliwa na matatizo ya nyonga na magoti kuuma na mifupa kusagika ukiwa unatembea, tumia tiba hii. Naam, kama unasumbuliwa na changamoto ya nyonga kuuma, magoti kuuma, mifupa kusagika ukiwa unatembea, basi iko namna unaweza ukafanya na ukapona moja kwa moja. Tafuta bamia za kutosha, pika, zichemshe, zichemke vizuri. Pika kama unapika supu, osha vizuri, weka maji tu, chemsha vya kutosha, alafu ipua. Ikisha poa na kuwa na uvuguvugu, uwe unakunywa supu yake kutwa mara tatu kwa siku 21, tatizo litakuwa limekwisha. Naam, kunywa tu supu ya bamia, kunywa kadri uwezavyo, na huenda ukinywa vizuri hata hizo siku 21 zisifike, utakuwa umepona moja kwa moja. Asante kwa muda wako, asante kwa time yako. Chakula cha Ubongo, mimi ni rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Kamala.